Nikamwambia Mama Shea huwa awekagi chakula watu wanajaa.
Ndio.
Hii nguvu ya kualika watu bila kula umeipata wapi?
Hii nguvu
Na watu wakajaa tu, naona watu wanaendelea kunywa zao vitu vyao na hamna au unakuwa unawatengeneza
hamna anayeuliza, hamna. Basi tu wenyewe shazoea kutengenezwa, lazima tengenezwe.
Ili waelewe.
Hadai mtu chakula wala maji, wanakaa kama mazombi.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
KASACO Media leo hapa KASACO Media tumempata Mama Shea kwenye exclusive yetu nzuri kabisa. Tuko na Mama Shea, anaitwa Mama Shea Misamba maarufu kama Mama Shea Misamba, anapatikana Mbagala Kingugi. Kiburugwa ni kwao, nimechanganya Mbagala kwa Dumba pale anapatikana, ni mtu maarufu sana. Lakini kama tunavyojua siku ya jana Mama Shea alikuwa anaozesha mtoto wake. Mtoto wake anaoa, sio anaozesha jamani. Mtoto wake anaoa kiume, Hasani Debe alikuwa anaoa ambe anamuoa nani Bilali?
Ambe Biashara
Biashura. Watu mmeleta maneno sana mtandaoni kwamba inawezekanaje akawa na mama mkwe anayepiga misamba. Sisi tukaona si vyema sana tumuite Mama Shea tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Mama Shea, habari yako?
salama za kwako, namshukuru Mungu.
Nzuri, mzima? Za huko nyumbani.
Salama tu, safi tu, sauti imekauka.
Mambo mengine imekauka. Mambo yalikuwaje jana mpaka sauti imekauka? Naona uko hoi kweli kweli.
We, yalikuwa lele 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 lele.
Ehe.
Tumeenda, wameenda kuoa, maana mimi sijaenda, mama mkwe, mama mkwe hajaenda.
Ehe. Ehe.
Kikwetu vibaya kwenda kuoa mama mkwe, waloenda ameenda, sherehe imepamba, mikodi tarumbeta la Msindaba, Mkinda, mziki Abduli Mkalipesa, yani DJ, yani mziki mkubwa Dar es Salaam, na DJ Mondi, DJ mkubwa Dar es Salaam, na tarumbeta la Msindaba, ni tarumbeta kubwa duniani.
Okay. Mepamba. Nimeliona.
Kwa Azizi Ali ilifunga kidogo kwa Azizi Ali jana.
Mambo yalikuwa ni mengi.
Ilizizima hadi trafiki walisimamisha gari.
Unavyoenda kuoa hiyo jana hiyo. Okay.
Ndio mwendo kasi ile kwa Azizi Ali ndio ilitumika ile. Ndio parking ya watu.
Parking ya watu.
Namshukuru Mungu.
Sasa baada ya kutoka kuoa nafikiri mlielekea pale kwa Dumba.
Walivyoenda kuwa kwanza nilirudia tena pale pale nyumbani.
Ehe.
Tukamwagia mwali mchele, si unajua kimila.
Ehe.
Azae watoto wengi kama mchele.
Nani alimwaga huo mchele jamani?
Alimwaga dada yangu, mimi nilikuwa nimeenda saluni.
Okay. Akamwaga mchele pale chini kwamba azae watoto wasio na idadi.
Yani kama mchele unavyoona. Kwa baadaye pale tukaelekea ukumbini kwa Dumba na ile tarumbeta na Mkinda ukajia pale ukumbini.
Okay.
Hiyo mpaka chai.
Mpaka chai. Sasa anapomwagia ule mchele anapita juu ya mchele au mchele unamwagwa tu usoni?
Anamwagiwa tu usoni.
Okay. Lakini wewe mko wako Biashura tu, tukiachana na kwenda kwa Dumba, Biashura ukimuona ni msichana wa namna gani?
Biashura mtu wa dini.
Nimemuona amepoa sana.
Kama unavyomwona Hasani mwenyewe. Swala tano.
Bibi bwana, bibi na bwana watu wapoa.
Wote bwana shehe, bibi na yeye ndio hivyo mtu wa dini.
Okay. Sawa, tunaona baada ya kutoka kuoa sasa kwa Azizi Ali, ulisema nauli ni shilingi 2000 tu, baadaye mkaelekea kwa Dumba.
Ilikuwa elfu
Kwa Dumba mambo yalikuwaje? Ulikuwa na kibali? Nimeona watu walikuwa wengi sana jana.
Sasa ni shughuli bila kibali.
Okay.
Umemwona nguruwe yote haja kufanya fujo pale?
Sijaona, watu wote walikuwa nakusikiliza.
Na nilikuwa nasema, nimesema mtandaoni na kufunga.
Ukalime michicha huko.
Nilisema kule jela michicha hamna.
Okay.
Wananijua mimi, hajasogea nguruwe yote pale.
Niliona kulikuwa na utulivu.
Nilirushwa kwanza jiwe moja huko nyuma. Niliongea mara mbili tu.
Kuna mtu alirusha jiwe kwenye shughuli.
Nilimwambia nguruwe poli, nguruwe poli. Unaamua kufia jela. Basi akaondoka.
Sawa sawa. Tunaona watu walikuwa wanamsubiri sana wamuone bibi harusi. Na kwanza tukiachana na hicho, Mama Shea, umepata ugumu gani kuandaa shughuli ya mtoto wako? Tunavyojua hakuna shughuli ndogo. Unaweza kusema nifanye shughuli ya kipaimara nialike watu 10, lakini ikagharimu pesa nyingi sana. Kwa upande wako wewe, yani changamoto gani umezipitia kwanza wakati wa kuandaa shughuli ya mtoto wako?
Changamoto zipo. Unajua hata changamoto zipo. La kwanza shughuli mimi hawakuja watu kusema tu labda majirani na ndugu. Watu wengi tu ambao siwajui. Watu wote wanaoniona mitandaoni. Kwa watu walikuwa wengi. Ikaenda mpaka chakula sasa kikawa kidogo.
Hey, kulikuwa na chakula jana.
Mimi mwenyewe sijala, sijui hata Mungu alikuwa anafanya.
Sasa kuna mmoja akaniambia jana naona yeye umeenda kwenye shughuli ya Mama Shea. Kulikuwa na chakula pale pale kwa Dumba. Nikamwambia Mama Shea huwa hawekagi chakula watu wanajaa.
Ndio.
Hii nguvu ya kualika watu bila kula umeipata wapi?
Na watu wakajaa tu, naona watu wanaendelea kunywa zao vitu vyao.
Hamna anayeuliza.
Hamna au unakuwa unawatengeneza.
Hamna, basi tu wenyewe shazoea. Kutengenezwa lazima tengenezwe.
Ili waelewe.
Hadai mtu chakula wala maji. Wanakaa kama mazombi.
Wanakusikiliza.
Yaani ninachokiongea ndo kinasikilizwa.
Sasa kuna scenario moja, kuna kitu nilikiona jana, ulikuwa unasema unaendaga kwa Zuchu, kwa Diamond, si ndio? Lakini unaendaga lakini utoe taarifa yoyote kwa watu.
Ndio.
Watu wakawa wanakusikiliza Mama Shea. Nguvu hiyo umepata wapi? Watu wanakusikiliza kama unajua kuna wanakusikiliza kama chekechea.
Ndio.
Hiyo nguvu umeitoa wapi? Watu wanajiona wanakusikiliza kwa umakini kweli kweli.
Nguvu kanipa Mungu. Yaani mtu nikimwambia inama na inama, chuchumaa na chuchumaa. Niliwaambia, unakumbuka mkida anavyopigwa? Walikuwa wamekaa, nikamwambia sitaki.
Mtu akae.
Zima muziki, zima mkinda, endeni kukaa. Huwaga nafukuzaga siku nyingine. Mmoja mmoja ondoke. Kama mchezi ondokeni. Kwa wanaogopa ile kauli.
Sawa, lakini naona hapo katikati ulipiga mkwara kwamba mtu asiyekuja na kijora kwenye shughuli yako unamfukuza, si ndio? Lakini jana sijaona kama mtu ambaye hana kijora, umeona watu wote wako kwenye sare.
Ufukuza kwenda mbele kama majini. Nje walikaa watu, nikaambia waingii.
Nimeona kuna watu wamekaa muda mrefu mpaka sisi tunaondoka kwa pale.
Mpaka shughuli inaisha na wamenuna. Nilianza kutoa tangazo mimi, mbona? Sitaki shughuli yangu. Mtu aingie bila nini? Kijora.
Bila kijora.
Tangazo langu kabla shughuli bado.
Okay.
Kwa nini mtu aingie na kangake? Niliwafanya hivyo hivyo.
Na vijora umeuza vingapi? Tumeona watu wengi walikuwa na vijora pale.
Milioni 2.
Milioni 2. Watu umepata watu wengi kweli kweli.
Vijora vya milioni 2.
Umekata Kariakoo. Sawa sawa.
Kwa Jose, anaitwa Jose.
Kwa Jose, Kariakoo.
Kariakoo mtaa gani sio mule? Muonda. Sio Muonda ule. Nini kwa?
Sawa sawa.
Unaitwaje?
Mtaa Kariakoo ni mitaa.
Sababu Jose anauza vijora wapi?
Mkumbuki huko peke yako kwenye interview.
Nimwambia mimi naishi ni Muonda.
Ni Muonda.
Mchikichi sio mnazi.
Mchikichi, okay. Au mtaa wa vijora.
Inaitwa Mchikichi sio na mnazi.
Okay. Tunaona Mashea, unaalikaje watu mpaka wanakuja kwa namna hiyo kwa wingi kwenye shughuli ambayo unakuta hujaiandaa muda mrefu? Unatumia mbinu gani kualika watu kwa ajili ya shughuli yako?
Mungu tu mwenyewe, namuomba Mungu na watu wananikubali, namshukuru Mungu basi.
Sawa, nakuona leo umekuja kwenye studio zetu ukiwa na hirizi, sijui ni tuseme ni nini hiyo?
Hii hirizi tangu shughuli nimeambiwa sivue mpaka siku 7.
Kwa sababu gani umeambiwa usivue?
Masharti yangu. Mimi si niko ngende.
Okay.
Natumia dawa za ngende.
Ngende ndo nini tena mwenzetu?
Ngende, uchawi wa ngende Kilwa.
Kilwa amekupa hiyo sasa utembee nayo kama mstari. Na upati wasiwasi wowote.
Shughuli alitaka kunidondosha, mdondoshe bi harusi.
Okay.
Walifunga ukumbi. Asije gigi Sawa wewe.
Mpigane, afu mpigane.
Huyu baba sasa sasa msanii huyu. Shenzi sasa asije hapa msanii.
Akileta msanii
kwanza apigane yenyewe kwa yenyewe. Ikiwezekana bi harusi na mimi.
Sawa sawa. Sasa mkipigana Mama Shea kwenye shughuli kingetokea nini?
Wewe unaona kama kitokea nini? Kuna shughuli, kuna vita.
Kwa hiyo ukifika pale mnaanza tu kupigana, kila mtu anapigana mwenzake.
Kitu. Labda naomba kikombe, mtu akuvamia kichwani.
Waje sio wazuri kwa hiyo.
Naomba maji, ngumi ya kichwa.
Yaani kila mtu anampiga huyu, anampiga huyu.
Sasa ukinipiga ngumi ya kichwa nitakubali? Kwachi salama hata kwa ndugu yangu. Na mimi nachukua mwiko na kukongota nao.
Hatari. Na Yesu au akikuomba simu unampiga.
Yaani ndio kutengeneza hivyo.
Okay, mfarakano. Lakini unafikiri kama hawajafanikiwa?
Namshukuru Mungu, ndio maana naona zingatia hii.
Unazingatia hiyo.
Zingatia hii. Kwa hiyo navaa baada ya siku 7 ndo navua.
Kule Kiburuga mwitikio ulikuwaje?
Yaani lele lele, unanisikiliza Daimi?
Nakusikiliza vizuri.
Lele lele, wewe hujakuwepo. Hadi Hussein kasikitika pacha Hasani.
Amesikitika eh?
Kwanza pacha mwanangu umemwona?
Sijamuona. Nimepiga simu asubuhi amepokea sio Hasani, sio Hussein nini? Amepokea Hasani, amesema simu uliacha.
Simu jana si niliacha. Kuna pacha mwanangu alikuwa na Doto. Ndo alikuwa mpambe wake kwenda kuoa. Alikuwa kwani umeniulizaje kwani sasa?
Nimekuuliza jana shughuli Kiburuga ilikuwaje?
Shughuli lele lele imebamba, watoto wa mjini nakwambia imebamba.
Sawa, sasa unawaambiaje wale ambao wanatumia uchawi ili mtu asifanikishe jambo lake? Kama kwenye jambo lako walipanga mfarakane. Wewe unawaambiaje watu ambao wanapanga hivyo? Yes.
Hawaniwezi mimi hata swamu mwenyewe hamwezi. Yaani Yaani hapa hamna wanamuweza. Ndio maana wakitegesha sumu na kunywa wenyewe. Wakifanya hivi wewe ushakuona.
Na sijawahi.
Nimwambia mimi nina dunia taduru, niliongea neno langu.
Wanalipenda watu wa TikTok, watu wako wa TikTok wanasema rudia. Sawa, na lakini kuna wale ambao wanasema wakikosa nauli ya kwenda kuoa kule Kiburugwa, ulisema watakuwa na
watingishe kichwa na shehe.
Kichwa na shehe.
Na Maulidi alikuwepo.
Walikuwa wanafanya hivyo kwa wasiokuwa na nauli.
Ya walijiandaa wote. Ile kauli nzuri ile. Ambia kama nauli una. Kaa pale tingisha kichwa Maulidi. Walisaka nauli wote. Icha tatu. Icha tatu.
Kwa hiyo wote walipata nauli.
Waliingia kila mtu ana hela yake.
Okay. Wakajitahidi wakapata hizo nauli.
Kwa daktari.
Sasa Mashia, lakini tukienda mbele na kurudi nyuma, tunajua kwenye shule hapakosekani maadui. Pale kwenye ukumbi wa kwa Dumba pale, tunajua huo ni ukumbi wa wazi. Na huku nyuma kuna kuwaga na vijana wanajaa sana kwenye shughuli zako. Wale ni wakina nani?
Wote ile pambe yangu tu.
Walikuwa wanaangalia usalama wako.
Si mwana hajapigwa mtu hadi shughuli imeisha.
Lakini pale kuna maadui. Walikuwa pale.
Yaani nikwambie kitu kwenye binadamu. Maadui lazima awepo.
Wanakuja kufanya uchunguzi.
Wale wanakuja kwenye shughuli wengine sio wema. Wengine wanakuja kujaribu kuanga.
Wameshinda.
Wengine tuje kuona mwali kapendezaje. Tuje kuona je, Mawashia na Swaumu akoje.
Yes.
Ndugu zangu mimi wapo, lakini ndugu zangu hawana maadui. Dada zangu walikuwepo, mtoto wa dadangu. Lakini wao hawatafuti kitu. Wanatuangalia sisi tu.
Lakini Mashia, kuna watu walikuwa hawataki shughuli ifanyike kabisa, usifanikiwe. Na kuna wakati tulikuita hapa tukazungumza mawili matatu, ukasema waadui wapo na kuna watu wanafikiri mimi sitaweza, wengine wananinunia bila sababu.
Kweli.
Unafikiri mtu anayekununia bila sababu jambo la heri anakuwa na changamoto gani?
Ndio hivyo, roho mbaya tu, anaombea ubaya. Huyo ni mbaya.
Anakuwa ni mbaya.
Ndio maana nikafanya dua.
Sasa baada ya jambo hili kufanyika unamwambia nini?
Namwambia tu mimi apumzike tu, afanye kazi zake. Hatuwezi.
Kabisa.
Mpaka labda jambo atake Mungu. Yes, anamuomba Mungu.
Yes.
Na mimi namuomba Mungu. Tunamuomba Mungu wote. Kwa Mungu akisema hili litaenda basi litaenda. Akisema hili no no.
Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri.
Ameenda, namshukuru Mungu. Nikaoa. Kila mtu chakula kama nilivyokuambia, kwa sababu watu walikuwa wengi sana. Lakini waliokula ni wengi. Waliokosa ni wachache. Nashukuru ndugu zangu, tumefanya jambo. Jambo limepita sana.
Mwitikio wa ndugu zangu katika shughuli umenikumbusha hapo, ukoje unapowaletea jambo la kwako binafsi?
Ndugu zangu wa kuzaliwa? Wa kuzaliwa?
Ndugu zako.
Sasa hivi mimi sina hela. Kila mtu ananikubali.
Kwa sababu sasa hivi wanakukubali kwa sababu una hela.
Sasa hivi na hela. Kidogo ndogo homa za usiku usiku sina sukari, pressure naisikia kwenye redio.
Na Mariam jana ameniambia sasa hivi mnapika kuku tu.
Mariam mwana.
Kaniambia.
Toa kuku.
Nimeona muda wote anacheka tu.
Toa kuku weka juisi. Toa juisi kabichi katia kwenye kiroba.
Sawa sawa Mashi. Lakini wananzengo wanasema vipi eneo lako kule mambo yanakwenda?
Kwenye kibanda changu. Ila nimestop kwanza shughuli, nifanye kwanza shughuli.
Sawa, tunaona hivi karibuni ulienda Kahama. Ulienda kwa ajili ya shughuli gani? Nilikuona mtandaoni uko na watu tofauti na tuliowahi kuwazoea hapa Dar es Salaam. Huko Kahama mambo yalikuwaje?
Salama, walima mananasi waliniita kule. Maji.
Walikuwa wanasemaje huko?
Uje tukuone.
Walima mananasi hao.
Ndio.
Kwa hiyo walimisi tu.
Nikaenda nikakaa siku tatu.
Umepata shida safari biashara.
Bali sitaki tena kwenda mpaka na ndege.
Utakwenda tena na ndege?
Siwezi kukaa kwa muda mrefu mimi. Kukaa kama hivi. Siku mbili kwenye gari, siku mbili. Siku moja na robo tuseme. Si ndio? Kwa maana nikitoka kule saa 8 ya mchana. Nafika huko saa 12 asubuhi.
Okay.
Mbali siwezi kwenda.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.